Okay, ladies and gentlemen, wakati tunaisubiri season 3 ya Squid Game, ikumbuke kwamba season 3 ya Squid Game inatoka mwezi wa pili mwishoni, na nimeandaa grupu maalum kabisa ambapo watu wangu na wadau wa nguvu wote wamejiunga ndani ya grupu letu, ambapo ada yake ni shilingi 5,000 kwa kipindi cha mwezi mzima mpaka pale Squid Game inapokuwa imetoka. Lakini wakati huu tunaendelea kusubiria, basi nimekuwa nikitoa orodha ya movie kila siku, movie tatu mpya kali ambazo bila shaka huenda zikawa zinashabiana shabiana na ile Squid Game, lakini nyingine ni kali hata kuliko Squid Game. Lakini siku ya leo nataka nikuoneshe moja kati ya tangazo muhimu kabisa, ama nikuoneshe movie moja kali ambayo mchezo wake unafanana kabisa na Squid Game. Game liko hivi. Science ya movie inakisia na kutabiri juu ya mwelekeo wa dunia, ambapo inadai kwamba eti miaka ya mbeleni basi kutakuwa na dunia mbili tofauti. Dunia ya kwanza itakuwa ni dunia ya matajiri tu, na dunia ya pili itakuwa ni dunia ya masikini. Huu upande wa walalahoi ukimaliza masaa 24, yani siku moja, basi unafuta jasho na kuianza siku mpya. Huku kuna msoto mkali haujawahi kuonekana katika dunia ya sasa. Na dunia ya matajiri haiishiwi vituko bwana. Eti waliandaa mchezo ambao utakuwa unawapa fursa masikini. Wanapofikia umri wa miaka 20, basi mchezo huo wanaucheza. 3% tu ya washiriki wote ndio wanapata bahati ya kuhamia katika dunia ya matajiri. Sasa huu ni mchezo wa 104 kutoka michezo ilipokuwa imeanza katika miaka hiyo ya dunia ya mbele. Na katika mchezo huu tunaonyeshwa mwanamke mmoja anaitwa Michelle. Ana umri wa miaka 20 tu. Naye anajiandaa kwenda kushiriki mchezo huu kwa sababu masaa kadhaa yaliyopita amesikia kuwa geti la kuhamia dunia ya pili limefunguliwa na mchezo upo tayari kuanza. Linaonekana kundi kubwa la vijana waliopigika kisawasawa, nguo tu zinajieleza zikiwa choka bini mbaya. Wapo katika msafara kuelekea mahali ambapo geti la kuhamia dunia ya pili linapatikana. Basi Michelle anafanikiwa kuonana na rafiki yake pendwa anaitwa Buna, naye anaelekea huko kuelekea katika mchezo utakaomhamisha kutoka dunia ya masikini kwenda katika dunia ya matajiri. Na katika mchezo huu mratibu anaitwa Ezekiel. Yeye hutokea katika teknolojia inayofahamika kama holograph. Yaani mnamtazama picha yake kama vile mnamuona, lakini yeye yuko sehemu tofauti na nyinyi. Akatoa maelekezo kwamba ni 3% tu ya vijana wanaohitajika kuingia katika dunia matajiri, ambako huko anakuita mbingu.
Kumekucha, kumekucha.
Na wakati vijana wanaelekezwa kwenda katika vyumba vya mahojiano, Ezekiel anaonekana akiwa anakutana na mwanamke mmoja anayefahamika kama Line. Ni sura ngeni machoni pake, anahitaji utambulisho wa mwanamke huyu. Lakini Line anajitambulisha kwamba ametokea makao makuu na amekuja kuratibu mchezo huu unaoitwa The Process. Kwa kutumia teknolojia iliyopiga hatua, Ezekiel anamtambua mwanamke huyu. Lakini Ezekiel anaonekana kutokupendezwa ama kufurahishwa na kampani yoyote katika mchezo huu. Hivyo anawarudia viongozi wake na kuwatolea lawama kemkem. Ni kwa nini mmemruhusu Line kuja katika mchezo huu? Viongozi wake wanamjibu huku wakimtuliza Ezekiel kwamba umesahau katika mchezo wa 100 ulipofanya maamuzi na kumchagua kijana alikwenda kufanya mauaji katika dunia ya watu matajiri, hivyo hatuhitaji makosa katika uchaguzi wa vijana hao. Tumekuagizia mtu atakayebadili nafasi yako ama kusaidiana naye. Du, hapa kichwa kinamwaka moto Ezekiel. Anakwenda kujituliza katika maji. Sasa huku upande wa pili vijana wanaendelea kufanyiwa mahojiano, wakijaribiwa kuulizwa maswali tofauti tofauti ni kwa nini wameamua kufanya maamuzi hayo, lakini pia kupima ufahamu wao katika mambo mbalimbali. Katika upande wa kihisia, unaweza ukaulizwa swali lenye kukera zaidi. Pindi utakapokasirika ama kujibu vibaya watu wanaokufanyia interview hiyo, basi unaweza ukajikuta umetolewa nje katika mchakato wa kuweza kuingia katika mashindano hayo. Na wanafanya hivi ili kuepusha kuruhusu watu ambao wana hasira wanaoweza kuwa na madhara katika dunia ya watu matajiri wasipate nafasi kabisa ya kuingia huko. Zamu ya Michelle ilipofika kuulizwa maswali, basi aliulizwa swali kwamba unamfahamu mtu yeyote aliyewahi kushiriki mchezo wa Process na akafanikiwa kupenya? Jibu ikawa ndio. Ulimfahamu kivipi yani? Ni boyfriend wangu. Kwa hiyo wewe unakwenda katika dunia ya matajiri kwa sababu ya huyo boyfriend wako tu, si ndio? Michelle kimya. Kama jibu ndio hilo, basi huna kigezo cha kuingia katika dunia ya matajiri. Labda uwe na sababu nyingine. Basi Michelle akaona haina noma, akakubali kusema kwamba haingii katika dunia ya matajiri, lengo likiwa ni huyo boyfriend wake. Anakwenda kwa sababu za maisha ni magumu sana huko alikotokea, anahitaji maisha mazuri. Basi kwa majibu hayo Michelle akafanikiwa kupenya kuingia katika mchakato wa huo mchezo unaoitwa Process. Subiri kwanza.
Alafu hiyo cheni uliovaa hapo shingoni ndio cheni ambayo alikupa huyo boyfriend wako aliye katika dunia ya matajiri, si ndio? Ndiyo boss. Okay. Taarifa ni kwamba boyfriend wako alifariki muda mrefu kidogo. Pole kwa hilo. Kiufupi ni kwamba unaposhiriki mchezo huu wa The Process, unapohama dunia kutoka dunia ya masikini kuelekea dunia ya matajiri, basi kamwe huji kurudi tena katika dunia ya masikini, na hairuhusiwi kabisa. Yaani safari kutoka dunia ya masikini kuelekea dunia ya matajiri haina tofauti na safari ya kifo, kwa sababu unapokwenda basi kamwe hutowahi kurudi katika dunia ya masikini. Na haijawahi kutokea muujiza huo kwa kipindi chote cha miaka 104 ya mchezo huu unaofahamika kama The Process kutoka ulipoanza. Naamini kuwa wote tuna hamu ya kujua ni nini kinachoendelea katika dunia ya pili, dunia ya matajiri. Lakini shikilia kwanza. Hivi unaishi ndani ya jiji la Dar es Salaam na haupajui sehemu panaitwa Afcon 2027 Fast Food and Takeaway, yani eneo lililo mkabala kabisa na Mlimani City Mall. Eneo pekee ambalo unaweza kujipatia vyakula mbalimbali, vinywaji, lakini pia ni eneo tulivu zaidi ambalo pia unaweza ukapata nafasi ya kukaa na familia yako kupata mazungumzo mawili matatu. Kubwa kuliko ni vyakula vyote vinapatikana hapo. Lakini kwa wale wenye wageni wao wa kimataifa, wala msiwe na shaka, hauhitaji mkalimani unapofika katika eneo hilo la Afcon Fast Food and Take Away. Basi kuna wahudumu waliobobea katika kuzungumza lugha tofauti tofauti na wenye uzoefu katika kuwapokea wageni. Asante sana, nikukaribishe katika eneo moja linalofahamika kama Afcon Fast Food and Take Away mwaka 2027, wako mkabala na Mlimani City Mall. Hapo wanakupatia huduma zote za vyakula ikiwa pamoja na vinywaji. Alafu kubwa kuliko ni kwamba ni eneo moja tulivu sana. Okay, twende kazi. Sasa ule mchakato wa maswali na majibu ulipoweza kuisha, watu waliochaguliwa wakafurahi sana na kuianza safari ya kuanza mashindano hayo. Lakini mmoja kati ya wale walioshindwa akajirusha kutoka juu ya ghorofa mpaka chini, akapoteza maisha yake pale pale. Wahudumu kwa haraka sana wakakimbia na kwenda kutoa mwili ule, huku wakiwasihi wasiwe na hofu kabisa. Hiyo ni hulka mbaya ya binadamu na ni kawaida kutokea kwenye maisha ya kila siku. Haya sasa, elekeeni katika mchakato wa pili wa kuweza kuskaniwa ili kuhakiki usajili wenu. Chumba ni kile pale. Na wakiwa katika vyumba vya uhakiki juu ya usajili wao, kuna jamaa mmoja hivi black anaitwa Joanna. Anagundua kwamba Rafaeli mwamba mmoja mzungu kwamba ana usajili feki. Lakini zile skana zilivyompitia bwana Rafael hazikuwa na shida yoyote ile. Hivi ni kweli kwa teknolojia ya miamba hawa wameshindwa kugundua usajili feki wa mtu? Hapa kuna jambo. Baada ya zoezi la uhakiki kwa kutumia skana kupita, basi watu wote wakakusanywa sehemu tofauti tofauti na huko mchezo wa kwanza ukaandaliwa. Mchezo huu ulikuwa ni mkusanyiko wa vidude vingi vyenye rangi tofauti tofauti ambavyo vilipaswa kupangwa na kuwa katika rangi zenye maana. Sharti la mchezo huu lilikuwa jepesi sana. Ni ndani ya dakika 3 unatakiwa kupanga rangi tofauti tofauti zikamilishe kitu fulani. Lakini mpangilio huo usipungue vitu 9 ulivyovitumia kupangia katika kukamilisha jambo lako. Ikumbukwe ni dakika 3, mchezo uanze. Dakika ya kwanza tu mchezo umepamba moto. Michelle anagundua kuwa Fernando aliyekuwa mlemavu wa miguu anapata shida kwa sababu ya wheelchair yake, anashindwa kuvifikia baadhi ya vile vidude vilivyopaswa kupangwa, hivyo anamsogezea baadhi. Lakini Rafael yule mwamba ambaye Joanna aligundua kuwa usajili wake ulikuwa ni feki, alikuwa bize na mchezo, na kwa bahati mbaya sana alikuwa amepungukiwa na kete moja ili kuweza kukamilisha mchezo huu. Mwamba akaiba kete moja ili akamilishe idadi ya vitu 9 kupanga kile kitu kilichopaswa kupangwa. Baada ya dakika 3 kupita, Michelle akashinda, Joanna akashinda, Fernando akashinda na Rafael ambaye alishinda ushindi wake kwa kumwibia mtu mwingine ambaye yule aliyeibiwa akafukuzwa na kuondoshwa katika mashindano hayo. Ikumbuke kuwa mchezo huu ni mchezo wa ufunguzi na hapa ni mwanzo kabisa. Sasa baadaye ni saa 6 ya mchana wanaelekea kwenye lunch. Kila mmoja alikuwa akijisemesha juu ya kitendo alichokifanya bwana Rafael cha kumwibia mwenzake afu mwenzake akafukuzwa. Sasa Rafael anaingia katika eneo hili la kupatia lunch, anagundua kwamba alikuwa anasemwa. Anaanzisha fujo na kuanza kupigana na mwamba ambaye alikuwa amemzidi nguvu sana tu. Jamaa alimchezeshea Rafael kichapo cha muda mrefu na baadaye wengine wakaingilia. Sasa Marco, jamaa mmoja hivi ambaye naye ni mshiriki katika mchezo huu, hakupendezeshwa na kile kitendo. Ikabidi kusimamisha ugomvi ambao watu wengi walikuwa wanamshambulia bwana Rafael. Baada ya Rafael kupigika kisawasawa, Joanna anaonekana anamsogelea Rafael na kumwambia kwamba anaelewa mchezo mzima aliofanya ili kupita kuingia katika mashindano hayo, ya kwamba hata usajili wake ulikuwa ni feki.
Kwa hiyo Joanna anamwambia Rafael kwamba kama ukihitaji nikutunzie siri hii, basi kila nitakapokuwa nikikuhitaji kimapenzi naomba unikubalie. Na endapo ukienda tofauti na hapo nitaweka siri yako wazi kwamba ulichiti wakati wa usajili. Ghafla binivu ndani ya hicho chumba cha lunch wanaingia miamba wawili na kumchukua Michelle pamoja na Bana. Kisha baada ya hapo wanawafunika maeneo ya macho yao na kisha moja kwa moja wanawapeleka katika chumba cha siri ambacho alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Kasi ambaye pia naye ni mmoja kati ya wasimamizi wa kambi hii. Hapa ana mambo ya kuzungumza nao. Kasi ndani ya chumba cha mahojiano anawaambia Michelle pamoja na Bana kuwa tumegundua miongoni mwenu ninyi wawili kuna mmoja alitokea katika kundi la wahasi huko katika dunia ya watu maskini, na mtu huyo hakupaswa kabisa kuingia katika mashindano haya. Lakini kwa bahati mbaya sana mtu huyo hafahamiki, lakini yupo miongoni mwenu ninyi wawili. Natoa dakika 3. Ndani ya dakika hizo kama majibu hayatopatikanika basi tutawaua wote wawili. Lakini kama majibu yatapatikanika basi yule mmoja ataondoshwa na kurejeshwa nyumbani ili mmoja aweze kuendelea na mshindano. Haya, dakika 3 hizo jadilini kisha mnipe jibu. Akaondoka Kasi. Ndani ya dakika 3 anarudi kufuata majibu yake. Basi ikawa ni mjadala mrefu sana kati ya Michelle pamoja na mwenzake Bana, na hakuna aliyeweza kuzungumza kwamba yeye ni muasi. Mwisho wa siku Michelle pamoja na mwenzake wanakubaliana kwamba wanatakiwa kumuua Kasi ili kuondoa kabisa dhana hiyo ya kuwa ndani katika kundi lao kuna muasi. Dakika 3 zimepita, Kasi anarejea akiwa na mguu wa kuku. Leo anayetaka majibu ni nani muasi baina ya hawa watu wawili, Michelle pamoja na mwenzake Bana. Lakini wakati huo huo Bwana hakutaka kupoteza muda akamrukia Kasi. Na ugomvi ulipoendelea, bahati mbaya sana bunduki ya Kasi kafyatuka na kumuua Bana. Wakati huo anaingia Bwana Ezekiel, na kwa kitendo cha ujasiri alichoweza kukifanya Bana, basi wanaamini kwamba Bana ndiye alikuwa muasi kati ya hao wawili. Mwisho wa siku wanamsihi Michelle kwamba atunze siri na asimwambie mtu yoyote kwamba kuna mauaji ya Bana yameweza kufanyika hapa ndani. Anachukuliwa na kwenda kuhifadhiwa katika chumba cha siri. Sasa kumbe usiolijua sawa na usiku wa giza. Michelle ndiye muasi aliyetokea katika kundi la wale maskini. Na chanzo cha yeye kujiunga katika kundi hilo la waasi ilikuwa ni mara baada ya Ezekiel kumuua kaka yake. Hivyo maamuzi yake kuja kushiriki katika mchezo huu, lengo ni moja, aweze kumfikia Ezekiel na kumtoa maisha yake. Hisia yao kwamba kulikuwa kuna muasi katikati hawa wawili ilikuwa ni ya kweli, lakini imani yao kwamba Bana ndiye aliyekuwa muasi, hiyo ilikuwa ni ya uongo. Hivyo basi Bana ametangulia kwa dhambi ya Michelle. Hivi unakumbuka kuhusiana na ile cheni ambayo Michelle aliulizwa mwanzoni katika interview kwamba je, hiyo cheni ndiyo ya boyfriend wako aliyekuwa amekukabidhi? Akajibu ndiyo. Ukweli ni kwamba ile ni cheni iliyokuwa imeachwa na kaka yake, na yeye alipendelea kuivaa, na hiyo ilikuwa ikimkumbusha kisasi chake kwamba iko siku atafika katika mchezo huo na kumteketeza kabisa Bwana Ezekiel. Baada ya mapumziko ya muda mrefu kidogo, watu wote wanaingia kwenye vipimo vya pili, lengo ni kuingia katika mchezo unaofuatia. Wakati huo wanaendelea na vipimo, ikumbuke kwamba Bwana Fernando huwa anatembelea wheelchair kwa sababu miguu yake imeparalyze. Wakati anaendelea na vipimo, alamu ikasikika. Hivyo Bwana Fernando akalazimika kupelekwa kwa daktari. Akiwa kwa daktari alichomwa sindano ya miujiza. Sindano ile ilimrejesha kabisa afya yake ya miguu, akajikuta anaweza kupata hisia za miguu yake. Daktari akampa habari njema kwamba miguu yako inafanya kazi, lakini dawa hiyo itafanya kazi kwa muda mchache tu, na mara baada ya mchezo dawa hiyo itaendelea kupoteza nguvu yake na mwisho wa siku utarudi katika hali yako ya kawaida. Ila si kwamba hakuna dawa ya kukuponya moja kwa moja, ipo, ila utakapokuwa umeshinda na kuingia katika kijiji cha matajiri, basi tutakutibia mazima na mwili wako utakuwepo hauna udhaifu wowote, utakuwa na uwezo wa kutembea kama anavyoweza kutembea DJ Paul. Basi jamaa baada ya kuyasikia hayo akakumbuka mademu zake wote waliowahi kumkataa kisa hali yake hiyo ya ulemavu. Akasema huu mchezo lazima niutilie serious, ili nitakapokuwa nimeshinda basi nikatambe vyema katika huo ulimwengu wa matajiri. Mchezo unaofuata ilikuwa ni kuingia ndani ya vyumba. Katika vyumba hivyo kulikuwa kuna masanamu ambayo yalikuwa na sura za watu. Kazi ilikuwa ni moja tu. Kila kundi linatakiwa kuelezea sanamu zile zilikuwa zimebeba ujumbe gani au zilikuwa zikizungumza nini.
Mambo vipi? Karibu katika mizigo mikali, mizigo ambayo inasumbua ulimwengu. Na hapa hatutoi kazi ili mradi, bali kazi zinazoweza kuhiti na kuishika hisia za watu kisawasawa. Ukitokea Squid Game, basi unafuatia hii tamthilia kali sana inayofahamika kama From, ikiwa imepigwa maneno ya Kiswahili na DJ Mark. Karibuni sana, ikiwa ni season ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote utazipata inbox kupitia nambari ya simu 0745720452, sawa na vile ambavyo unaweza kuiona chini ya skrini yako. Ni cheki sasa hivi season moja utaipata kwa shilingi 1000, maana season tatu utapata kwa shilingi 3000. Fanya haraka sana uje zikiwa zimetafsiriwa kabisa. Hii From bana imeweza kutikisa dunia, lakini pia ni moja kati ya movie inayofanya vizuri sana. Okay, tunaanzia hapa. Bana, movie inafungua kwanza na kutuonesha kamji fulani kadogo hivi. Haka kamji akafahamiki jina wala kwenye ramani ya kapo. Kuna fande mmoja anaitwa Boyd. Wakati wote wa jioni amekuwa akishika kengele na kuigonga hiyo kengele, na watu wanawahi majumbani haraka sana. Sasa watu wanafunga shughuli zao na mwisho wa siku wanarudi nyumbani kwao. Lakini ukirudi nyumbani pia kuna kasheria kingine kanafuata. Kwanza unatakiwa kuweka ilizi katika maeneo ya milango, na baada ya hapo unarudi kulala. Yaani hiyo ndio sheria ya kwanza. Sheria ya pili, hutakiwi kutembea katika kiza. Sasa kuna jamaa mmoja amelewa huko anaitwa Frank. Hawezi karudi nyumbani kwa sababu hawezi kuruhusiwa kutembea katika kiza, kwani nyakati za kiza ni hatari zaidi. Nyumbani mke wa Frank akawa anafunga madirisha kwa sababu mume hajarudi, haiwezekani tena kuliacha madirisha wazi. Lakini mtoto wake bwana Frank akiwa katika chumba chake anagundua kwamba kuna bibi mmoja alikuja katika maeneo ya dirisha anaomba kufunguliwa aingie ndani. Lakini mama akawa ameshtukia na kumwambia binti yake usifungue mlango, lakini binti yake bana, kwa kuwa anashawishiwa na yule bibi, yeye akaenda akaufungua mle mlango. Mwisho wa siku akapoteza maisha.